Senator Oburu Odinga. Personally, as the senator, I love this guy. But as the party leader of ODM, no, I'm not for that. This guy is intelligent. Anyway, the reason why napenda Senator Oburu, Senator Oburu hata ukienda kwa Senate, akiongea, he speaks facts. When he speaks, he speaks facts. And today, Senator Oburu won my day. I'm from Suba. I'm from Homa Bay County. Sisi ndio tuko na 90% of the lake yenye iko Kenya. And Senator Oburu called a spade a spade mbele ya Museveni. Hakumficha. And that's the type of leaders we want. We cannot be, hatuwezi kuwa harassed. Migingo is ours. Ukienda Migingo, Remba, when we fish hapa kwa lake. Tunakuwa si ati lake iko mbali, ndio ile pale. Hiyo ndio lake. Mimi naishi hapo kwa lake. But if you go to the lake hapa, tunakuwa harass sana na wase wa Uganda. Kwanza makarao wana harass mafishermen wetu mbaya sana. And today Oburu Odinga hakuificha, aliisema mbele ya Kaguta Museveni. We are done with these harassments. We are done. Leo amenibamba. Leo amenibamba. Let us give credit where due. I'll see hapo tu. Remember when Museveni was talking about governors to appear in the CPAC? My governor peke yake alihepa, hakuenda. Lakini Oburu Odinga akiwa Senate, I'm sorry, not Museveni, Oburu Odinga akiwa Senate, he cautioned the governors. And in fact, he even supported the senators, the senators hao wenye wako kwa hiyo kamiti ya kuchunguza maneno ya fedha za county. As a senator, that guy is a sober guy. Na akiamua kureason, is someone who reasons. But with his age, he cannot be a party leader. That's the truth. Hatuwezi mwacha tukasema ataweza kuwa party leader wetu. Ule msee ashakuwa mzee. Anakuwa controlled. Na anakuwa controlled na watu wenye wanataka interest zao kwa ODM. Basi ati ODM itakufa kwa sababu ati Oburu Odinga ni party leader? Hapana. ODM itakufa kwa sababu ya watu wenye wanataka wa control Oburu Odinga. They pretend like they are supporting his leadership. They pretend that like they are pushing him. They feel like kuna watu wanampush, wanamtaka kuwa party leader. You see, that guy was very, very, very much sincere. In fact, Oburu Odinga is a sincere person. Why am I saying he's a sincere person? Alisema, "I didn't expect to be a party leader. These people just ambushed me with this thing and they have given it to me. Let me take it." You see, he's someone who was not like, mimi brother yangu amekuwa party leader, let me be a party leader. No. And Oburu Odinga, hatuwezi sema kwamba anaweza kuwa party leader kwa sababu sio influential kama brother yake. He's not influential as his brother. The first time this guy vied to be the senate, the governor of Siaya County, alishindwa na akakuwa nominated. Siaya County ilimreject na akashindwa na akakuwa nominated. He knows that. That is why this guy was very much open and told the Kenyans, "This thing I was ambushed with it." Why do you think he was ambushed? He was ambushed by people who have their own personal gain with the party. People who feel like tukiweka Oburu pale tuta control ODM. Na wenye wanafanya hii ni wale watu wenye hawataki kusikia mind za wenzao. They are creating enemies out of people. Every leader, sio kwa ubaya, but the only leader mwenye Raila Amolo Odinga aliacha, mwenye aliacha tu tukisema huyu naye alikuwa ni Simba Arati. Simba Arati. The rest walikuwa at an acting capacity. That's the truth. The chair wa party ya ODM mwenye ako gazetted ni John Mbadi. Mbadi akawekwa waziri. Wakasema, "Gladys Wanga, wenda act kama chair." Then tunakuja chini, tunakuja kwa deputies, party leader. Deputy party leader mmoja, tukaambiwa Abdul Samad, wenda kuwa deputy party leader kwa sababu Joho anakuwa waziri. Ukishuka hiyo hata tunaambiwa Oparanya anakuwa waziri, tafadhali Osotsi kuwa deputy party leader. Those were acting people tukiongoja NDC. Lakini wase walikuwa wana act, mara moja wakakuja wakabadilisha agenda. Wao ndio wameweka party leader, hao ndio wanataka kuweka NDC, hao ndio wanataka kudecide venye NDC itafanyika, hao ndio wanataka kujua kuhusu ODM. And mark you, hao watu walikuwa wana act tu. Si ati walikuwa maviongozi wa hizi vitu, no. They were acting people, they were just acting. Oburu Odinga kama binadamu, kama party leader, yeye hakuwahi taka hii kitu. We cannot put on him something that he never wanted. He was very sincere to Kenyans. He told Kenyans, "I was mourning my brother. Then I was just ambushed with this thing they gave me. And my brother's shoe is very big, I cannot wear it." You see? But now these people wanajaribu kupush. They want Kenya, they want to push him and push him and push him so that wa feel huyu mzee ni amezeeka.
Huyu mzee amezeeka. Raila fought for the people. Now why don't you just ile respect ya Raila, mwache brother yake arrest? He's only 1 year and 3 months older. This guy should now be resting and taking care of the grandkids. But now the self-oriented ODM leaders wanataka kumpush. They wanna feel that with his age they can control him. And that is why James Orengo anaona hapana, hii ifanywe hivi. Kina Babu Owino anaona hapana, Sifuna pia anaona hapana. And now these people who are controlling this guy, sisi wanataka wakuwe re-elected, na some of them hata wawezi appear kwa CPAC, wanajua wameiba ma counties, wanajua wameiba ma constituencies, wanataka second term, na sasa wanataka second term kwa wamejishikilia kwa mtu. Wanajishikilia kwa nani? Wanajishikilia kwa Orezo. Sasa hivi hao utawaona wanataka kutembea na Orezo, wamekubali hadi kuspend. Ka kesho mimi niko na president hapa Suba North, anakuja kusanction barabara fulani alifungua hapa Suba North. Na hiyo barabara anakuja kusanction, trust me, kuna politician ametoa 1.1 million. Hiyo 1.1 million si ati imewekwa kwa mradi ingine, hapana, ni pesa imetolewa ipatiwe wasee wenye kesho politician akipatiwa mic wamchie preza aone tu msee ako na watu. Si ati ako na watu, hana watu. Lakini ni game wanacheza. Yaani amekubali spend 1.1 million ndio wamchie, alafu kuna wasee pia wamepatiwa majina, wameambiwa wao wasee wakiongea msichi, in fact muwabu. Watu waone like president aone like hao watu ni irrelevant. Unacheki? Hiyo ndio system ya siasa wanaleta Suba. Lakini pia sisi tunasema acha Reza come. Juu hata hii barabara akienda kuilaunch ni barabara aliileta kama si wenyewe tunajua kwamba ile time alileta alikuja kulaunch hiyo barabara ianze kutengenezwa, wase wa ODM hawakuenda. President alikuwa peke yake. In fact wale walikuja kupiga siasa. Nakumbuka hata wengine wakisema tunataka tukuambie Mr. President, hii area ni area ya ODM. Hata ukifanya hizi vitu tunataka tukuambie hapa ni area ya ODM. Walikuja kusema hivyo kwa sababu walitaka kuplease baba. Lakini sisi ni kina nani? Tunaongoja president afike afanye miradi zake aishie. So wale wasee wanapush huyu msee ni wale wasee wana feel like tunataka tu control huyu msee. Huyu msee lazima aseme vitu tunataka. Unacheki? Lakini in real senses huyu msee mwenyewe alisema hii kiatu ni kubwa. Ah, jamaa ameni ambush. Alafu to make the matters worse, kuna dem hapa babake alikuwa msee mzuri sana, mfiti. In fact babake wakati ali feel like hii nchi inakuwa oppressed, aliachana na babake mzazi aliyemzaa na akaenda kwa party yake. Alafu yeye anakuja kudanganywa na wasee ati wewe unajua nini, tutakupropose kuwa deputy party leader. Hakuna siku party leader atakuwa babako alafu wewe ukuwe deputy. Hiyo si party ya nchi, hiyo inakuwa sasa party ya familia. Hiyo naye simfichi, hiyo naongelea dems. Girl dem anaitwa Winnie. Winnie tunampenda. Ma Gen Z walikuwa wamemwona like tunaona babako. Huyu Winnie akiongea tunaona Raila. Eh? Idea za Winnie tunaona Raila ndani yake. Alafu anakuwa convinced na wase wengine hapa ati yo bro, wewe ni aje sis tunakuwa hii unakuwa deputy party leader. Deputy party leader yenye unapatiwa tu babako ni party leader, wewe ukuwe deputy party leader. Kwani ni party ni chama ya familia? Hakuna msee atakufuata. Gen Z walikuwa wameshampatia huyu dem, huyu mgaldem mind yao. Like walikuwa na feel ah, huyu ni wetu. Lakini immediately ameingia kwa wale wazee. Nakumbuka hapa hivi saizi, in fact Kenya saizi hata si ati ni tribalism, hapana. Majamaa wanapiga siasa ya generations. Ni millennial na Gen Z na hizo hao wengine. Winnie ni millennial mwenzangu. Lakini sasa mgaldem ameshapata ground, alafu anajiharibia ground kwa sababu anataka kuplease wachache. Anyway, ni shamba la wanyama. Hizi episode bado zinaendelea tu.